Huu hapa ni uchambuzi wa George Ambangile pamoja na Nasri Khalfani kwa namna ambavyo amezitazama dakika 90 za mchezo. Young Africans akiibuka kidedea mabao 2-0, bao la kwake Clement Mzize akifunga, lakini bila kusahau Duke Abuya ambaye alifunga kipindi dakika 45 za kipindi cha kwanza, ndilo ambalo limewafanya Young Africans wakawa mabingwa wa CRDB mara ya 4 mfululizo. Na huu hapa ni uchambuzi ambao ameuandika George Ambangile pamoja na Nasri Khalfani mara baada ya kuzitazama dakika hizo za mchezo. Ambangile ameandika kama ifuatavyo: Tafsiri ya mchezo ilionekana tu katika dakika za mwanzo kwamba timu mbili zimeingia uwanjani kushindana. Kila mmoja alijua ubora wa mwenzake. Ukiwa abiria uwanjani na kusinzia, basi mechi sio yako tena. Jambo la kwanza, kwenye kiungo aligoma kupeana muda na nafasi kwenye mpira, tachi mbaya yoyote mpinzani wako kafika kupora mali. Jambo la pili, kimwili unapaswa kuwa tayari, kila mmoja anafika haswa kwenye mpambano wa mwili. Jambo la tatu, viungo lengo lao la kwanza ni pasi ya mbele, Damaro, Aucho, Abuya pamoja na Morris Chuku. Jambo la nne, kilichobaki kwenye mita 30 za mwisho, nani ambaye ana ubunifu, utulivu na ufanisi kuamua mechi. Kwa jinsi eneo la kiungo lilivyokuwa gumu, nafikiri solution leo zilikuwa mbili tu kupata mshindi. Nani ana ubora mzuri pembeni ya uwanja, winga na fullbacks. Nani anajua kulazimisha turnovers na kuzitumia vizuri, pamoja na ukali wa transition zile za kutoka nyuma haraka mpaka mbele. Kipindi cha pili kuanzia dakika kama ya 60 uwanja kuna namna ulifunguka, space zilianza kuwa kubwa, faida kwa Yanga kwa sababu walikuwa na uongozi uliowalazimisha Singida Black Stars kutoka sana nyuma ili kupata goli la kusawazisha, na ndiyo iliwapa Yanga kupata action nzuri za kufanya. Note: jambo la kwanza, ilitokea mechi ya Simba na leo imetokea tena. Kuna namna Yanga hizi mechi mbili za mwisho, kama mtu hajaangalia mpira na kuona matokeo anaweza kuhisi mechi ilikuwa close sana, kumbe kirahisi Singida Black Stars ingewakuta aibu kubwa sana ya magoli ya kufungwa. Noti ya pili, Damaro na Chuku kuna mambo walikuwa wanafanya katikati pale ni hatari. Noti ya tatu, Ande Kofi na Ezra wametendea haki kazi yao ya beki wa kulia. Noti ya nne, Jobu na Baka huwa sijui wanapeana ndimu kabla ya mechi, wakikukamia kazi unayo hupiti. Noti ya tano, yes, kapoteza nafasi kadhaa za kufunga, lakini kuendelea kufanya runs na movement za hatari inaonyesha kuamini uwezo wake. Huyu ni Clement Mzize. Lakini noti ya sita, Pacome anacheza soka vile anataka yeye na hakuna utakachomfanya. Noti ya saba, Obasogie kafanya saves nzuri kadhaa na kuna save alifanya Diarra wakati wa mechi ni 1-0, ina faida sana. Noti ya nane, Abuya jiandikie mwenyewe maneno, ulinzi upo, ushambuliaji upo, hatari. Noti mataji matano, mashindano tofauti kwa Yanga msimu huu, congratulations, ndo ambacho amekiandika George Ambangile mara baada ya kuzitazama dakika 90 za mchezo. Lakini kwa upande wa mchambuzi Nasri Khalfani ameandika kwamba tulichoshuhudia kwenye dakika 45 za kwanza ndio tulitegemea kukiona kwenye mchezo wa fainali. Mechi na kasi, ufundi na matumizi makubwa ya nguvu, watu wanafika kweli kweli. Eneo la kiungo, Damaro, Chuku, energy yao na ufundi walionao mguuni, Abuya na Muda wapo kila eneo, wanamsaidia Aucho kwenye ulinzi, lakini wasapoti vizuri mashambulizi. Kila mmoja kafanya jaribio moja, Muda hakupata target, Abuya akafunga. Lakini kwamba huu kuta wa Yanga, hii ndiyo pea bora ya center back kwa sasa kwenye michezo miwili ya mwisho iliyoshikilia hatima ya msimu wa Yanga. Wameiongoza Yanga kuondoka na clean sheet katika michezo yote. Hapo kuna kasi, Maarifa, nguvu na ufundi. Wananchi mna bahati sana kuwa na hawa viumbe wawili kwa wakati mmoja. Miongoni mwa silaha za Yanga katika haya mafanikio yao ni safu imara ya ulinzi, na Bacca na Jobu wanaliongoza vizuri hilo. Hapo mshambuliaji lazima amaindi yao, watu wanajua kukaba. Respect Yanga, sio kwa bahati mbaya kuwa na utawala huu kwa misimu minne mfululizo. Hakika mmekuwa na timu ya kujivunia kwa misimu hii minne. Huo ni uchambuzi wa George Ambangile kwa namna ambavyo umeweza kusikia, ameweza kuzitazama dakika 90 za mchezo za CRDB akionyesha Young Africans ni timu bora na kuna namna imeshindwa tu kutumia nafasi ama kuwaadhibu wapinzani kuanzia kwenye mchezo wa dabi hadi huu wa CRDB. Huenda pia tungeshuhudia Singida Black Stars ikichezea kichapo cha kutosha kama ambavyo alizungumza kwamba Simba hata kwenye mechi ambao walifunga mabao 2-0, Yanga walikuwa na nafasi ya kufunga magoli mengi zaidi tofauti na hiki ambacho kimeonyeshwa. Lakini yote kwa yote ni ubora wa klabu ya Yanga ambao umeendelea kuimarishwa kwa kiasi kikubwa. Kwa upande wa Nasri Kharfan ameweka wazi na kusema kwamba Young Africans hawajafika hapa kwa kubahatisha, bali ubora, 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 tunaweza kusema quality, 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 quality kubwa ya Young Africans imeamua wao kuweza kuwa watawala misimu minne mfululizo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ukitazama ni kombe la CRDB mara ya 4 mfululizo, lakini ni kombe la ligi kuu soka Tanzania bara mara ya 4 mfululizo pia. Hivyo sio kitu cha kubahatisha, bali ni ubora ambao unaendelea kuonekana kila siku inapoitwa leo. Mchezo wa mwisho ndio huu wa kufungia ligi ama msimu wa 2024 2025, kuutazama msimu unaokuja, msimu wa 2025 2026. Lakini mambo yamekuwa mazuri kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ambao wao wamekuwa na utawala mkubwa kwenye misimu hii minne mfululizo kama ambavyo nimeweza kujuza ubora wao ukionekana. Lakini kuna taarifa kuhusiana na kocha Miloud Hamdi ambaye aliingia na kuikuta timu ya Young Africans ipo kwenye nyakati fulani hivi ngumu, akiwa amemuondosha kocha Miguel Gamondi. Taarifa ni kwamba Young Africans wapo kwenye msako wa kumtafuta kocha mpya kuweza kukinoa kikosi cha Yanga msimu unaokuja. Tuambie kwa upande wako namna ambavyo umemtazama kocha Miloud Hamdi kwa nusu huu msimu ambao ameifanikisha Young Africans kutoa makombe yote makubwa ya ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na CRDB. Hatoshi kuendelea kuwepo kwenye klabu ya Yanga. Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.